Taarifa kuhusiana na mzozo ambao unaendelea huko nchini Ukraine ni kwamba meli za kivita kama unavyopata kuona hapo zinazidi kufanya mashambulizi na kutoa sapoti kubwa sana katika vita ambayo inaendelea nchini Ukraine. Lakini pia jeshi la Urusi limeendelea kupeleka vifaru vya kivita huko na kuhakikisha kwamba wanaongeza nguvu katika uwanja wa kivita, lakini pia inaendelea kufanya vikosi vya Urusi kusonga mbele zaidi na vifaru hivyo vyenye uzito wa kutosha na makombora yake ambayo yana kilo za kutosha, ambapo kila anapofanya mashambulizi basi ufumua fumua kila kitu kiasi kwamba hakuna ambacho kinabakia kwenye eneo hilo. Lakini pia nayo furaha kubwa sana kukukaribisha kwenye chaneli yetu.
Ninayo
Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja ikakupeleka kwenye video zetu nyingine. Naam, nikiendelea kukuangazia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea dhidi ya mzozo wa Urusi dhidi ya Ukraine pale nchini Ukraine ni kwamba vikosi vya Urusi havirudi nyuma hivi sasa, ni kwamba bado vinaendelea kukamata maeneo muhimu zaidi ya Ukraine na hususa pia mashambulizi mengine ambayo yanaendelea kutumika kupitia meli za kivita, na meli hizo zinasapoti katika mzozo huo katika kudestroy maeneo mengi ambayo yamekuwa na changamoto kubwa sana. Hivyo makombora ya aina ya HIMARS ambayo yanaendelea kutupa kupitia meli hizo za kivita basi yameendelea kuleta chachu katika kusonga mbele kwa vikosi vya Urusi. Lakini pia mataifa ya magharibi yameanza kupeleka silaha nchini Ukraine kupitia Poland. Poland sasa nchi ambazo ni muhimu mno katika kupeleka silaha pale nchini Ukraine.
ni moja ya nchi
Kwa maana hiyo mataifa ya magharibi yanaposafirisha silaha za kijeshi za kivita kuisapoti Ukraine katika kupambana na Urusi, basi imekuwa ikiitumia Poland katika kutua vifaa hivyo na kisha vinasafirishwa kuelekea Ukraine. Lakini pia ikumbuke kwamba hapo awali vikosi vya Urusi vilipata kukamata moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa yanatumika kusafirisha silaha hizo za kijeshi kupitia bahari. Kwa maana hiyo hivi sasa upepo umehama na vifaa hivyo ama silaha hizo niseme zinasafirishwa moja kwa moja kutoka huko USA na kwa kushirikiana na Umoja wa NATO, ambapo hizo silaha zinasafirishwa kupitia ndege la kivita la Kimarekani na kisha zinatua katika nchi ya Poland, na Poland inajikuta inazipokea na kusafirisha kwenda Ukraine, ama niseme vikosi vya Ukraine vinazipokea hapo Poland na kupeleka huko, na hizo silaha zinaendelea kutumika katika kupambana na vikosi vya Urusi. Lakini pia hivi sasa naweza kusema kwamba Poland imesha kuwa na uhasama na taifa la Urusi kutokana kwamba pia Poland ipo kwenye umoja huo wa NATO, na kitu ambacho kinafanya Poland isiweze kujizuia kupokea silaha hizo. Kwa maana hiyo silaha hizo zinapokelewa pale na kisha zinaingia katika taifa la Ukraine. Manake ikiwa Urusi itaamua kufanya mashambulizi makubwa zaidi, basi inaweza pia ikaihusisha Poland, kwa maana pia ni moja kati ya nchi ambazo zinatumiwa na mataifa ya magharibi katika kupitisha silaha ambazo zinaendeleza mzozo ama zinaendeleza mashambulizi kuwa makubwa sana katika nchi ya Ukraine. Na vikosi vya Urusi bado vinaendelea kupata taharuki kutokana na kile ambacho kinafanywa na mataifa ya magharibi kuendelea kuleta silaha kama unavyopata kuona hapa, na silaha hizo zimeonekana kuto kufua dafu mbele ya mwamba Vladimir Putin kutokana kwamba anazilipua na kamikaze ambavyo alipata kuahidi pia kwamba atazilipua zote, na kweli tumeona bado zinaendelea kulipuliwa, lakini pia bado NATO hawakati tamaa katika kupeleka silaha hizo nchini Ukraine. Lakini pia upande mwingine ni kwamba vikosi vya Urusi na venyewe vinaendelea kusogeza vifaa vya kivita ambavyo ni imara zaidi, kutokana na kwamba mataifa ya magharibi yanapeleka vifaa vya kisasa, basi Urusi inapeleka vifaa vya kisasa zaidi kuhakikisha kwamba wanaendelea kuvishinda vikosi vya Ukraine. Kwa maana hiyo vikosi Vya Kiukraine hivi sasa vimepata ufadhili mkubwa sana, na hivyo bwana Vladimir Putin naye anaendelea kupeleka majeshi mengine hapo na vifaa vya kivita ambavyo ni bora zaidi, lakini pia vifaru vyenye uzito mkubwa sana na makombora mazito tayari kwa kupambana na NATO ama majeshi ya NATO. Kwa maana hiyo pia ikumbuke kwamba vikosi vya Ukraine hivi sasa vinatumika na NATO. Kwa maana hiyo hata NATO akiamua kusogeza vikosi vyao pale, basi mwisho wa siku vinajikuta na venyewe vinavaa nembo za Ukraine. Kwa maana hiyo Urusi yenyewe imeshalitambua hilo, na ndio maana inafanya mashambulizi zaidi kwa kipindi hiki na inataka kumaliza vita haraka sana. Kama unapata kuona hapo, hebu cheki kifaa kama hichi na kile ambacho inakifanya hapo. Lakini pia nikukaribisha kwenye chaneli yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali. Kama unavyopata kuona hapa, kifaru hiki ambacho kikitizama tu kwa muonekano wa haraka haraka unaweza ukasema ni kifaru cha zamani mno, lakini cheki shughuli yake, kitu ambacho inakifanya hapa, na nadhani hautaweza kuamini kutokana na vile ambavyo kinashambulia. Kifaa kama hichi ni wazi kina uzito mkubwa sana. Hebu tizama mpaka left yake hapo ambavyo itashusha na kisha itafanya shambulizi. Tizama hapa nimekuwekea ili usione kwamba naongea kitu ambacho hakipo. Kama unapata kuona hapo, hata hicho chuma hapo unaweza ukaona kabisa kwamba ni vitu vya muda mrefu sana, na si umeona hiyo breki yake hapo nyuma, kisha inanyenyua mtambo huo na kuanza kufanya mashambulizi. Mchekie uzito wake hayo makombora, namna ambavyo yanasafiri kwa masafa marefu na kufanya kukamilisha tageti yake sawa sawa na ilivyopimwa. Nikiendelea kukuangazia kuhusiana na masuala haya ambayo yanaendelea kuwa ni gumzo katika mataifa ya magharibi huko, hususan ni pale Ukraine. Lakini pia kama unapata kuona hapo ni kwamba vikosi vya Urusi vimeendelea kupata ushindi mkubwa kutokana na kuzitambua tageti zao na kuzi destroy kama ambavyo inatakiwa, kitu ambacho kimeendelea kuwapa ushindi mkubwa na wamejikuta wakiendelea kusonga mbele na kukamata maeneo mengine ambayo yalikuwa yanadhibitiwa na vikosi vya Ukraine. Lakini pia kwa taarifa nyingine ni kwamba huko Kherson na kwenyewe kumeendelea kuwa na mashambulizi ya kutosha ya bwana Vladimir Putin ambayo yanaendelea kufanyika huko. Vikosi vya Urusi vinaendelea kusonga mbele huko Kherson na kuendelea kupambana vikali dhidi ya vikosi vya Ukraine, na Ukraine huko imeendelea kupigika vibaya mno na wanajeshi wake wameendelea kukamatwa. Lakini pia mifumo ya kurusha makombora ya aina ya HIMARS kama unapata kuona hapa, hivi ni vifaru vingine mbali na hivi nilivyotoka kuonyesha hapa awali. Basi mashambulizi yameendelea kuwa makubwa na ushindi mkubwa umeendelea kuwapo upande wa Urusi. Na vikosi vya Ukraine mpaka hivi sasa ni kwamba vinatamani kusitisha vita, na nimeona taarifa nyingine kwamba vikosi vya Ukraine vimeanza kuilaumu Marekani kwamba yenyewe ndiyo inasababisha raia wao kufa ama nchi yao kuendelea kupata tabu dhidi ya mashambulizi ya Urusi, kutokana na kwamba wao waliomba wapatiwe silaha, lakini silaha hizo wanaonekana wanapatiwa ambazo ni used, ama niseme kwamba zimetumika na kuisha muda kiasi kwamba hazifui dafu mbele ya mwamba Vladimir Putin. Lakini pia vikosi vya mizinga kama unapata kuona hapa ambavyo vinatumika na taifa la Urusi vinaendelea pia kufanya mashambulizi ya kutisha na kuendelea kusapoti vizuri zaidi vikosi ambavyo vinatembea kwa miguu. Basi vinapotoa taarifa za kiintelijensia kujua kwamba vikosi vya Ukraine viko maeneo gani, basi vinapata matokeo kutoka kwa mizinga hii ambayo inapima tageti sawa sawa na ambavyo wameambiwa, kitu ambacho kinaendelea kufanya vikosi vya Urusi viendelee kusonga mbele na vikosi vya Ukraine viendelee kujikuta vinapoteza huko, na maeneo hayo yanataifishwa na kisha wao kuendelea kuwa mateka, na kitu ambacho kimeendelea kufanya bwana Vladimir Zelensky kuendelea kuilaumu Marekani kutokana na kwamba inachelewesha kutoa mswada ambao imeiahidi Ukraine. Lakini Mpaka hivi sasa ni kwamba vifaru vimeendelea kutumwa, kama unapata kuona hapo, baadhi ya nchi za magharibi huko ambazo zipo kwenye umoja wa NATO basi zimeendelea kutuma vifaa hivyo na kisha vinaendelea kupitia pale Poland, na kisha Poland inavisafirisha kisha vinafika katika taifa la Ukraine, na kitu ambacho kinapelekea wa Ukraine pengine kujiamini kwamba watashinda mzozo huu. Lakini kwa spidi ambayo bwana Vladimir Putin ama niseme taifa la Urusi imeanza nayo safari hii, ama niseme huu mwezi wa pili, basi wajipange sana, kwa sababu inaonekana wazi mwamba Vladimir Putin hivi sasa hataki kucheka na wa Ukraine, kwa maana tumeona kabisa kwa muda mfupi pia pale Soledar imekamatwa, lakini pia tumeona kule vikosi vya Urusi vinaendelea kusonga mbele na mashambulizi yanaendelea kuwa makubwa, na mashambulizi mengine yanaendelea kwa upande wa Bakhmut. Bakhmut ni eneo ambalo bado linaendelea kusumbua mpaka hivi sasa. Ni kwamba hasara kubwa inaendelea kupatikana dhidi ya pande zote mbili, yaani Urusi wanajikuta wanapoteza sana, lakini pia Ukraine wanajikuta wanapoteza sana. Ni eneo ambalo niseme linagombaniwa kuliko eneo lingine lolote kutokana na kile ambacho kinasadikika kwamba ni eneo ambalo tuseme ni makao makuu, yani makao makuu ya nchi ya Ukraine. Kwa maana hiyo pale pana vita vikali zaidi kwamba eneo hilo hawako tayari kulipoteza wa Ukraine, na pia Warusi hawapo tayari kuliacha eneo hilo, kitu ambacho kimeendelea kupelekea vikosi vyote pande zote mbili kuendelea kupata hasara kubwa katika kupigania mji huo ama niseme mkoa huo ili kuwa chini ya miliki yake. Kwa maana hiyo tunaona vikosi vya Urusi havikati tamaa, lakini pia vikosi vya Ukraine havikati tamaa, kitu ambacho kinapelekea waendelee kupoteza na bila kukata tamaa. Na vikosi vya mizinga kama unapata kuona hapo vinatumika pande zote mbili, lakini mwamba Vladimir Putin, hivi vifaa vya Kiukraine ambavyo vimetoka huko mataifa ya magharibi ama vimetoka huko Marekani ama niseme vimetoka katika nchi zote ambazo zipo kwenye umoja wa NATO vimeendelea kulipuliwa na kamikaze, lakini sijapata ripoti yoyote ambayo inaonyesha vifaa vya Urusi vikilipuliwa na drones za Kiukraine. Zaidi niliona kule Bakhmut ambako katika maeneo ambayo wamechimba mifereji na wanajeshi wanapita huko, niliona kwamba wanajeshi wanalipuliwa na drones, lakini sijaona kifaru chochote ambacho kimepata kulipuliwa na drones za Kiukraine, isipokuwa nilifuatilia moja kati ya taarifa ambayo niliona juzi, kifaa ambacho kimeripuliwa ama niseme vifaa ambavyo vinaripuliwa na vikosi vya Kiukraine, basi mashambulizi wanafanya usiku wakati watu wengi wamelala, ama naweza kusema wametegesha vifaru hivyo katika miti, basi wanadondosha wao wa Ukraine wanatumia drone kudondoshea mabomu, kisha tunaona kwamba unakuwa kama ni moto mdogo, lakini kifaru kinaanza kuwaka moto kisha kinaripuka. Lakini pia air defense za Urusi si mchezo, kama unapata kuona hapa, zinaendelea pia kulinda anga katika maeneo yote ambao wanayadhibiti. Kwa maana hiyo, kitu ambacho kinaendelea kusumbua katika uwanja wa vita hivi sasa pande zote mbili ni mashambulizi ya kiteknolojia, hususan kwa kutumia drones. Yaani drones zimeonekana wazi hazionekani kwenye mifumo hiyo ya ulinzi, yani air defense, kiasi kwamba drones zinaonekana ni ndogo zaidi tofauti na ndege, ila ndege ikipita basi inakutana na air defense na inashambuliwa chapu na inajikuta inaangamia, kitu ambacho kinafanya mataifa yote mawili yateseke. Ni hizi drones. Drones haziwezi kushambuliwa na air defense, bali naona kuna mbinu nyingine ambayo bwana Vladimir Putin anatumia, lakini kwa air defense hizi haziwezi kupambana na hizo drones. Drones zimeendelea kufanya hali ya kivita kuwa ngumu zaidi, na nikuhakikishie wazi kwamba pasingekuwa na drones mpaka hivi sasa Urusi ingekuwa imeisha shinda vita, ama Ukraine naweza kusema ingekuwa imesonga mbele zaidi. Maana kilichomfanya bwana Vladimir Putin kumiliki eneo kubwa pale Ukraine kwa muda mfupi basi ni drones za Iran ambazo ziliweza kufanya mashambulizi na kuangamiza kambi za kijeshi nyingi zaidi ambazo zilikuwa zipo huko Ukraine ambazo zingeweza kumsumbua vibaya mno pasipokuwa na drones, kitu ambacho kilimwezesha Bwana Vladimir Putin kufikia mpaka hapa kwenye mzozo huu basi ni drones. Na ingekuwa Ukraine na wao hawana drones zozote, basi mpaka hivi sasa ningesema kwamba nchi nzima ama niseme taifa zima la Ukraine lingekuwa chini ama niseme mikononi mwa mwamba Vladimir Putin. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili uendelee kujipatia video mbalimbali. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye video zetu nyingi zaidi, na sehemu ambayo itakuonyesha video nyingi basi bonyeza palipoandikwa video. Baada ya kubonyeza nembo ya chaneli yetu, bonyeza palipoandikwa video, kisha zitajiorodhesha video zote na utaweza kuchagua video ambazo zitakuvutia, lakini pia zitakuhabarisha zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko. Na pia nimekuwekea video hapa ambayo itaonyesha mashambulizi ambayo yanafanyika kwa namna ya kipekee sana ama ya tofauti. Utapata kuona video hiyo nimeiweka mwishoni mwishoni hapa, na kuna nyingine nimeiweka karibu na mwishoni, lakini video hizo nimeziweka pia zikiwa na sauti ambapo utapata kuona uhalisia wa kile ambacho kinafanyika nchini Ukraine. Lakini pia jeshi la Urusi limeendelea kusonga mbele zaidi kule Soledar na kufanya mashambulizi ya kutisha dhidi ya vikosi ambavyo vilikuwa vinaleta upinzani mkubwa katika kulifanya taifa la Urusi kusonga mbele, na makombora ambayo yametumika na mifumo ya kurusha makombora ya aina ya HIMARS imepata kufanya mashambulizi ya kutisha huko. Lakini pia hali ya Bakhmut kama unapata kuona hapa, basi huko hakuna maisha ambayo yanaendelea isipokuwa huko ni mashambulizi piga ni kupige, imeendelea kuwa ya kutisha. Na pia kama unapata kuona hapo pote palikuwa na makazi ya kutosha, lakini hivi sasa pamegeuka, sijui niseme ni magofu, sijui niseme ni msitu, sijui nisemeje, lakini nadhani hata wewe hapo unaona kile ambacho nataka kusema mimi. Nadhani unaweza ukanisaidia hapo hata kwa kukomenti ama unaweza ukaelewa tu moja kwa moja ni nini ambacho kinaendelea ama ni nini nilichotaka kukisema ama kumaanisha. Ni kwamba Urusi mpaka hivi sasa bado inapitia wakati mgumu pia katika kuyamiliki maeneo ambayo imepata kuyaidhinisha, lakini pia Ukraine inapitia wakati mgumu katika kutaka kuyatwaa maeneo ambayo yamechukuliwa na taifa la Urusi. Kitu ambacho kinafanyika hivi sasa ni kuendelea kutesana. Hali ya piga ni kupige imeendelea kuwa ni hali ambayo inatesa wengi, inatesa yani mataifa yote mawili, kwamba Urusi inataka kulinda mipaka yake, lakini Ukraine inataka kurejesha mipaka yake ambayo pia imepata kuidhinishwa na Moscow kuwa sehemu ya Urusi. Na kitu hicho kimefanya Bwana Vladimir Zelensky asikubali kusitisha vita kwa kukubali kuyaachia maeneo hayo, bali ameamua kusema majeshi yake yaendelee kusonga mbele na kupambana kuhakikisha kwamba adui yao ambaye amevamia nchi yao anashindwa na wao wanapata ushindi mkubwa katika kuiletea amani nchi yao. Lakini pia kama unapata kuona hapa, hivi ni vifaru ambavyo vimetoka huko mataifa ya magharibi na vinasafirishwa kupitia Poland. Basi hivi ni vifaru vya kisasa zaidi ambavyo Wamarekani wameamini vinaweza kuipatia ushindi nchi ya Ukraine dhidi ya vikosi vya Urusi. Hivi ni vifaru vya Kiukraine, lakini pia kuna vifaru vya Urusi utapata kuviona mbali na hivyo nilivyokuonyesha. Basi huko moto unaenda kuwaka moto mkubwa zaidi, maana vifaru kama hivyo unavyopata kuviona hapa ni tofauti na vifaru vyote ambavyo Ukraine walikuwa navyo na tuliona pia vipata kulipuliwa vibaya mno. Basi hivi ambavyo unaviona hapa saizi ni vifaru ambavyo vimeaminika na mataifa ya magharibi. Na kama unapata kuona hapa bado hawajarizika. Hivi hapa pia wameendelea kuwaongezea hivi, vipo huko katika maeneo ya Poland huko, na vyote vinaenda nchini Ukraine. Lakini bwana Vladimir Putin amepata kufika katika mkutano na katika hali ambayo Alipangilia kufanya majadiliano, hivyo akaamua kuwasili hapa na kufanya mazungumzo ambayo yalikuwa yamemsababisha yeye kufika hapo, hususan kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. Na kama unapata kuona hapa pia mashambulizi ya vifaru vya Urusi ni ya moto zaidi. Kama unapata kuona hapa, nadhani unakumbuka pia nilisema kwamba nitakuletea upate kuona vifaru vya kivita vya Urusi ambavyo ni vya kisasa. Basi ni kama hivyo, vina mifumo mingi zaidi na asilimia kubwa vimekaa kama air defense. Kwa maana hiyo na vyenyewe vitaingia huko, vinaweza kushambulia angani, lakini pia ardhini, na vinakaa kwa position maalum. Lakini pia vikosi vya Ukraine vimeendelea kutumia drones katika kuchunguza, kupata taarifa za kiintelijensia dhidi ya utambuzi kwamba vikosi vya Urusi viko maeneo gani. Basi kama hivyo unapata kuona hapa drones hizo zinaendelea kuchunguza na kutoa taarifa sahihi, kisha unaona hapo, utatizama utaona maripuzi ambavyo yamefanyika. Nadhani unaona hapo ni kwamba drones hizo zikishawaona kwamba mmeingia sehemu fulani, vinajua hapo mko wengi, basi inatumwa kombora, wote mnalipuliwa. Na vifaru vingine ambavyo vimeendelea kuwa changamoto kubwa ama vimeendelea kufanya mashambulizi kimya kimya na havigunduliki kirahisi, basi ni vifaru ambavyo vimetengenezwa kulingana na mazingira yalivyo. Unaweza ukahisi ni ardhi, lakini kumbe ni kifaru, na mwisho wa siku unashtuka tu umesharipuliwa. Na vifaru hivyo vimeendelea kupita katika njia ambazo wala hazikutarajiwa, lakini pia zinategeshwa na kugeuka kuwa ni moja kati ya silaha ambazo zinashambulia zisizojulikana zimetoka wapi. Lakini pia vifaru vya Urusi vingine hivi hapa kama unapata kuona vinatengeneza barabara na kupitisha vifaru vingine, lakini pia vinafanya uripuzi fulani wa tofauti sana, kiasi kwamba hata wewe nadhani unavyoona hapa inakuwa kama kamba fulani hivi inatupwa mbele, lakini mlipuko unapita pale pale ilipopita kamba. Mwisho wa siku pale palipoungua, basi kinapita kifaru hicho kinasawazisha, na eneo hilo linageuka kuwa njia, na vifaa vya kivita vya Urusi vinaendelea kupita. Kama unapata kuona hapa, Warusi wameamua kwamba liwalo na liwe, lakini hawapo tayari kuthitisha vita. Kama unapata kuona hapa, vifaa vya Urusi vinatisha kwa kweli. Nadhani unaona kama hilo kombora lililotoka hapo ni kombora zito mno, na hapa wanafanyia jaribio hapa, lakini kifaru hicho kilivyoshambulia basi ni sawasawa na hili bomu hili ambalo limepigwa na mwanajeshi huyu na kulipua kifaru hicho. Nadhani unatizama kifaa hichi ambavyo kilivyo ni cha kutisha na kina darubini ya kutosha hapo, lakini pia kina mifumo mingi zaidi ya mashambulizi, na hususa chenyewe kina deal na mambo ya anga. Yani pia hiki kifaru kina air defense, lakini pia kina mashambulizi ya kawaida kama unavyoona hapo mtutu huo, lakini pia kinalenga shabaha yake kwa ufasaha zaidi, tofauti na kama huyu mwanajeshi ambavyo amelenga hii ndege. Yeye unakuta kuna mtikisiko kidogo, lakini chenyewe kikilenga ni hapo hapo. Kwa maana hiyo ni kifaa ambacho kiko vizuri zaidi. Lakini pia upande mwingine ni kwamba vikosi vya Urusi vimeendelea kusogea zaidi katika maeneo, hususan maeneo ya milimani ambayo yameendelea kuwa na vikosi vya Ukraine ambavyo vinafanya mashambulizi kwa siri na vinaleta hali ya usumbufu katika mipaka ya Urusi. Basi vimeendelea kushughulikiwa vibaya mno na vingine vimeendelea kujikuta vinajisalimisha kutokana na kudhidiwa dhidi ya mashambulizi ya Urusi. Naam, nikukaribishe kwenye chaneli yetu ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza batani nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali pindi tunapoweka hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, ikiwa hujaona video zetu nyingine, basi unaweza ukabonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka katika ukurasa wetu, na kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video zetu ambazo tunaendelea kuweka hapa.
Tunaendelea kukuwekea hapa, lakini pia usisahau kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii.
Lakini pia kama unapata kuona hapa, hii ni ndege ya kivita ambayo inapachikwa silaha, yani makombora ya kutisha hayo ambayo yanaenda kufanya mashambulizi katika maeneo ambayo bado yanaleta usumbufu dhidi ya mipaka ya Urusi. Ikumbukwe pia Urusi hivi sasa sio kwamba inapambana vita, bali inalinda mipaka dhidi ya maeneo ambayo walipata kuyaidhinisha. Lakini pia mkutano wa wanachama wa Soviet ama Urusi ama wanaoiunga mkono Russia ama niseme Wanaoiunga mkono Moscow basi umefanyika na kujadiliana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea nchini Ukraine. Drones mpya kabisa hizi ambazo zina uwezo wa kulenga na kushambulia, lakini pia si kulenga tu na kushambulia bali kufanya upelelezi. Yani drones moja ina uwezo ya kupiga picha na kutuma katika kituo ambacho kinatumiwa na wanajeshi, kisha wao waamue kulipua eneo hilo ama waendelee kuchunguza, kitu ambacho tunaweza kusema ni teknolojia ya hali ya juu sana. Lakini pia meli za kivita za Urusi zimeendelea kufanya mashambulizi makubwa zaidi kuhusiana na makombora kama haya, na hili limeonwa na mataifa magharibi kana kwamba Urusi ikipata kushindwa vita pale nchini Ukraine basi itailipua Marekani na maeneo mengine yote, kwa maana itaona imeshapoteza na yenyewe haipo tayari kupoteza, kitu ambacho kinachukuliwa kwa usiriazi mkubwa sana kwamba Urusi inaweza ikaingiza dunia katika vita ya tatu ya dunia. Lakini licha ya hilo, wao hawapo tayari kumwacha Ukraine ashindwe, bali wanataka kuendelea kumsupport, lakini pia wanahofia sana kuhusiana na kile ambacho kinaweza kujitokeza iwapo Urusi ikashindwa vita nchini Ukraine. Na iwapo bwana Vladimir Putin akauawa, basi pia tutaona makombora ama nyambizi kama unapata kuona hapa zinaweza zikafanya mashambulizi ya kutisha kuelekea katika mataifa ya magharibi, hususan katika nchi ambazo ni wanachama wa NATO. Lakini pia vikosi vya Urusi vimeendelea kupakia makombora ya kutisha na tayari kabisa kwenye helikopta hizo kwenda kufanya mashambulizi huko nchini Ukraine. Lakini pia vikosi vingine vya Kiukraine vinaendelea kupewa mafunzo ya kijeshi katika kuweza kushambuliana na adui wao ambaye ni Urusi, na vikosi hivi vinapewa mafunzo haya na vikosi vya magharibi, ama niseme vikosi ambao viko kwenye shirika la Umoja wa Mataifa ambalo ni la kijeshi. Na pia tageti nyingi ambazo zimeendelea kutumiwa na vikosi vya Kiukraine dhidi ya drones ambazo zinafanya upelelezi, pia na wenyewe wameendelea kufanya mashambulizi sawa sawa na target zao ambazo wamezikusudia, na mashambulizi hayo ya drones ambazo zinakontroliwa kama unapata kuona hapo, wao wanatizama maeneo tu ya mipaka na maeneo mengine ambao wameyakusudia, basi wanafanya mashambulizi kama hayo, na pia makombora yao yanakuwa yako tayari, wameyaseti tayari kufanya mashambulizi dhidi ya tageti hizo. Lakini pia kamanda wa jeshi la Urusi ameendelea kutoa ripoti kuhusiana na kile ambacho kinaendelea pale nchini Ukraine. Na katika hayo yote pia mashambulizi ya kutisha yamefanywa na vikosi vya Urusi usiku wa kuamkia leo, ambapo asubuhi moshi mkubwa umeonekana huko Bakhmut na Kherson huko ambako imeonekana wazi kuna mashambulizi mazito sana ambayo yalifanyika. Basi hicho ni kivumbi cha kama majibu ya kile ambacho kimefanyika kwenye eneo hilo, na kisha uharibifu mkubwa. Tutaweza kufuatilia taarifa hiyo na kisha tutakuwekea hapa upate kujionea ni kipi ambacho kimeharibiwa zaidi katika mashambulizi hayo, ama tuseme ni nini target ya Urusi katika kushambulia eneo hilo. Yamkini imegundua kwa sababu pia drones zinaendelea kutuma taarifa za kiintelijensia katika kujua ni wapi wafanye mashambulizi. Kwa maana hiyo hawashambulii tu ovyo ovyo, bali wanashambulia kulingana na target. Na maeneo ambayo yameendelea kuwa ni yanasumbua sana ni maeneo ya msituni ambako drones zinaendelea kusakama wanajeshi wa Ukraine, na pia drones za Kiukraine zinaendelea kusakama wanajeshi wa Urusi. Yani vita ya kiteknolojia huko ndio ambayo inaleta matokeo sana kuliko vita ya kutembea kwa miguu. Kwa maana hiyo teknolojia ni hatari zaidi kuliko hata silaha ambayo imeshikiliwa na mwanajeshi, kitu ambacho kinafanya vikosi vya Ukraine baadhi na vikosi vya Urusi baadhi ambavyo yani vinahusika na masuala ya anga, yani vinadiri na masuala ya anga, viendelee kuteketeza watu wengi zaidi kuliko hata makombora hayo ambayo yanatumwa, kwa sababu drones inaweza ikakuta, yani ikachunguza ikapata taarifa kwamba mtu mmoja ameingia kwenye nyumba fulani, kumbe humo kuna watu zaidi ya 30 na mipango yenu dhidi ya kushinda maadui zenu, na mnajikuta tu mmeripuliwa. Mmoja aliyetoka nje amewaponza wote. Basi ni hivyo kwamba drones zinaua watu wengi, lakini vifaru vinaangamiza miundombinu, lakini pia vinaangamiza vifaru vingine, lakini pia vinaweza vikashambulia labda na vitu vingine, lakini haviangamizi sana watu kushinda drones. Yani drones ndio ambao tunasema vita ya teknolojia, yani inaondosha watu wengi zaidi. Kama unapata kuona hapa, ukiwa uko vitani manake hautakiwi kukusanyika, bali utakiwa utafute position yako kiasi kwamba mwachane hata umbali kadhaa. Lakini pia ukiwa ndani ya kifaru basi unakubaliana na yote, yani kwamba umejitoa sadaka, kwa maana kwamba kikilengwa kifaru hicho na wewe unafia ndani yake. Lakini ukiwa unatembea kwa miguu at least unaweza ukaangamizwa kwa kupigwa risasi, lakini drones haziwezi kukuzuru sana, ama unaweza ukaonekana na kuzingirwa, kitu ambacho kimeendelea kuwasumbua wanajeshi ambao wanatembea kwa miguu. Basi ni droni na wala sio mizinga wala sio ndege za kivita, bali ni drones. Drones zinaleta matokeo tofauti sana, tena matokeo ya kuhuzunisha sana, kwa maana ni matokeo ya vifo vya wanajeshi, kwa maana kwamba drones hizo zinashambulia pia iwapo umelala ama mmekusanyika sehemu mkaweka kama kakambi mkalala, basi linatupa kombora katikati yenu na wote mnajikuta mumeangamia. Lakini pia kuna gari hizi ambazo zinasambaza mafuta huko katika kuviwezesha vifaru viendelee kusonga mbele, kwa maana na venyewe pia ikumbuke kwamba havitumii umeme tu, bali vinatumia mafuta. Na pia tukumbuke kwamba uuzwaji wa mafuta na gesi ulipata kusitishwa huko Urusi dhidi ya mataifa ambayo yapo kwenye umoja wa NATO. Lakini pia Urusi ilipendekeza zaidi kuiuzia mafuta na gesi Afrika na mpaka Afrika, na kitu ambacho huenda kikawa ni matarajio ya Bwana Vladimir Putin dhidi ya mataifa ya Afrika ni kwamba Bwana Vladimir Putin anahitaji kushirikiana na nchi za Afrika, kwa maana amechoka na mataifa ya magharibi kulingana na kile ambacho wanakifanya na kujiona wao ni miamba wa dunia nzima. Na kitu ambacho Bwana Vladimir Putin alikuwa anahitaji kifanyike duniani mpaka hivi sasa ni kwamba anahitaji kila nchi iweze kujitegemea sawasawa na uwezo wake pasipo kufuata amri za kutoka nchi fulani, bali kila nchi iwe na amri zake yenyewe, ijitawale yenyewe sawasawa na Korea ambavyo inajitawala yenyewe. Ni kana kwamba kila nchi iwe kama ni ulimwengu tofauti na ulimwengu mwingine. Kwa hivi sasa kitu ambacho tunakiona ni kwamba vitu vingi ambavyo vinafanyika katika nchi zetu hususan nchi za Afrika ni kwamba watu wanaiga maisha ambayo yanaendelea huko bara la Ulaya, kitu ambacho kimepelekea maadili kuporomoka, lakini pia kuja kwa mambo ambayo yalikuwa ni mageni zaidi na kuendelea kuwa kama ni mambo ambayo yamezoeleka, yani kwamba kuna vitu ambavyo vinafanyika katika mataifa ya magharibi. Sasa Waafrika wanapotizama iwe kwenye TV ama kwenye social media, wanajikuta na wenyewe wanaiga vitu hivyo na kuvileta katika tamaduni zetu, na mwisho wa siku kitu kama hicho ndo kimepelekea tamaduni zetu wa Afrika kuporomoka na kujikuta tuna maadili ya Ulaya. Na mpaka hivi sasa ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaamini kwamba mwanamke, kwa mfano mwanamke wa Dar es Salaam akapelekwa Marekani ataishi vizuri, lakini mwanamke wa Dar es Salaam ukampeleka labda vijiji vya mbali huko mikoani huko ndani ndani, basi huyo mwanamke ataona umempeleka kwenye dunia nyingine. Na ndicho ambacho Bwana Vladimir Putin amegoma kabisa, hahitaji kiendelee pale nchini Urusi. Na mpaka hivi sasa Warusi hawako tayari kufanya mambo ambayo yanafanyika katika mataifa ya magharibi, hususan mambo ya unazi ambayo tumeona Bwana Vladimir Putin amepata kupinga vikali na mpaka imepelekea kufanya operation pale nchini Ukraine, kwa maana kwamba Bwana Vladimir Putin ameamua kwamba ni heri wajigawe, ambapo wakijigawa kwamba wa Ukraine wabaki na maeneo ambayo hawajaidhinisha kuwa sehemu ya Urusi na ambayo yameidhinishwa kuwa sehemu ya Urusi basi yasiingize tamaduni zozote za Kiukraine, kwa maana Ukraine imeamua kujiunga NATO. Kwa maana hiyo imekubaliana na kile ambacho kinafanyika na mataifa ya magharibi. Naam, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana.
Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa kila siku, na pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu waweza.